Mfano, mara nyingi watu wanateleza wanapogombana na mke wake kwa sababu ndogo sana. Anakaa, wengine wanakaa siku 2, siku 3, siku 4, siku 5, ambao si sawa, hawazungumzi, hakuna mawasiliano, ile nyumba inakuwa hakuna raha tena kwa sababu ya hasira. Vile vile mtu anakuwa ana hasira kwa jambo dogo tu, anapandisha hasira mpaka anazimia. Sema wewe unazimia kwa sababu gani hasira? Lakini hatari zaidi ni wale ambao talaka iko midomoni mwao. Jambo kidogo tu ashasukuma talaka, nimekupa talaka, tena si yako tu, moja yako na ingine mpeleke shoe na ingine mpeleke nyawe, na mashahidi pia wapeleke talaka 5. Sasa wewe 5 umetoa wapi? Hasira zile. Wala hakuna suala kwamba ni jambo la sunna mtu kumwata mke talaka 3 mfululizo, si jambo la sunna wala si jambo ambalo lapendekezwa katika sheria. Lakini je, itokee mtu ana hasira, mekupa talaka, kisha baadaye muda anaulizwa, bwana wewe wajua umeacha talaka wewe? Sema wallahi sijui, ulikuwa na hasira. Wallahi, akiapa akisema wallahi sijui kwamba nimemwacha mke wangu, kwa sababu yeye wakati wa hasira alikuwa na darbu min aljunun. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la talaqa wala ataqa fi ighlaqin, haipiti talaka wala haipiti mtu kumwacha mtumwa wake huru fi ighlaqi, wakati akili yake imefungwa kwa sababu ya hasira.
MBTV, dira ya maisha yako.